Yes, wandugu wapendwa, habari ya asubuhi. Mmelamkaje huko Bukavu, mahali ambapo mko Uvira, Minembwe, Mwenga na mahali pengine pote, munalamkaje? Nakwambia Bukavu watu wameamka, lakini kungali woga ndani yao, maana kuna lamkia matangazo mbalimbali kwa ajili ya mji wa Bukavu. Matangazo ambayo imelamkia katika mji wa Bukavu, wazalendo wanaendelea kuambia watu ya kwamba wasitembee tembee sana katika masaa za magharibi usiku, na wasiingieingie sana mu makundi mbalimbali, yaani usiendeende mu mafestivale mu mafete zenye au kupanga na haujue ni watu gani. Hii ni tangazo ambayo imetolewa na wazalendo wote na kusema ya kwamba wanataka kuja kugomboa mji wa Bukavu kwa wakati kidogo. Maana yake ni kusema ya kwamba watu wote wanapasha kuwa makini, watu wote wanapasha jua kwenye biko banatoka na kwenye biko banaenda. Wakati tunayo ni wakati ya kuamka, ni wakati ya kuwa mbele za Mungu, ni wakati ya kuwa karibu na watoto yako, hapana kutembea tembea sana. Wengi nyote muliona na mulisikia vilivyofanyika hapa ku Place du 24. Adui amepiga bombe, watu wanakufa. Huyu aliyepiga bombe ni nani? Ni AFC M23, ili kwamba wafanye maiti kuwa uchuruzi, banafanya bakongole kuwa ba biashara yao. Yaani ni kusema kufa kwa Kongomani ni kama vile biashara kwa politicien. Unapokufa anapata cha kusema, unapokufa anapata msaada, unapokufa anapata yale aliyotafuta. Kifo ya mkongomani mjini Bukavu, Goma ni biashara kwa opinion internationale, kwa wale wa politicien. Sasa tutabakia mwa hivi mpaka wakati gani? Ulizo yangu, tutabaki kuwa wa uchuruzi wa mpaka wakati gani? Kama vile titre yetu inasema hakuna kurudi nyuma, ni neno la Felix Antoine Tshisekedi, le garant de la nation, président de la République démocratique du Congo. Anasema hatutarudi nyuma, bali ni sherti wakati imefika ya kushimama kwa ajili ya adui. Slogan ambayo ilikuwa mu gouvernement inasema même centimètre moja haitaenda ya udongo, lakini sai tuko tunaongea masantimetre na masantimetre imeisha kuenda, imeanza fika kuma bilometre, sababu wameisha kamata miji mikubwa miwili ambayo kabisa inatufanya kutukera moyo ya ile slogan ya même un centimètre. Tunaona ni kama vile kutudanganya. Utasema même un centimètre na basoda benye uko nabo biko banakimbia, baaskari benye uko nabo C'est comme si aukupreparaka vita, c'est comme si aujue kenye tuko ndani. Batu benye banaishi Kinshasa juu ya miziki mingi masikio shakafungana, abajue kama Est ni Congo, abajue kama batu ya Est ni Bakongole, abajue kama batu ya Est banateseka, ao ni kucheza miziki bakiimba kasongo, bakipiga ndombolo, bakipiga oyo. Me sasa abajue kama sisi huku tuko nasikilia kumwili yetu, tuko nasikilia kumwili yetu. Bandugu wapendwa, ni wakati ya kukua umoja, kila mmoja kwake akiwa pamoja na watoto na kuwaelezea kwamba tuwe na umoja, nous tous nous sommes des Congolais. Tuoneshe Kinshasa kama na shie Est tuko Bakongole na tunaweza, tutajigomboa wenyewe. Ni sherti kila mkongomani mali ambapo iko ajigombowe peke yake, maana njo wakati hii ya kujigomboa peke yako. Président de la République Fatshi Béton anaambia kila jeunesse, anaambia kila mtu kwenye iko akuwe très vigilant na abaki kunyumba yake wakati anasikia lisasi. Lakini kwa wale ambao wangali na nguvu ya kuweza kufanya kitu, anasema ya kwamba wajiunge na wazalendo ambao wanaokuwa na roho ya kugomboa nchi. Congo restera un indivisible. Na wale ambao walikuja kama magaidi wakina Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Byamungu, Willy Ngoma, wale ambao wamekuya kama wakongomani coquille vide ou bien pancarte ya bakongole, tunabajulisha kama ukweli wote umeisha julikana. Haiko tena wakati ya kudanganya watu aseme sisi wakongomani tu, na macho yetu imeisha kuona, tunajua qui sont derrière na benye biko kuvita tunabajua. Hii ni masemi ya William Yakutumba. Alors kwa wakati huu tulikuwa tumebisikilia Bunagana ilikuwa mbali, me sasa hivi tuko tunabiona na macho yetu. Ukienda kuma frontière yote utakutana benye biko pale ni badada yabo, ni abo abo tu njo biko kuma frontière yote, wako wanalipisha taxe, ni abo mashefu, makamanda, manani ni abo. Alors tunasema nous sommes fatigués de travailler avec des inciviques. Ce que nous voulons, c'est la paix, justice et travail. Les intérêts publics et les intérêts personnels. Nous voulons travailler Sans guerre. Tunataka kutumika bila vita. Wamama wanakufa, wababa wanakufa, watoto wanakufa, vijana wanakufa. Tutaishia wapi na hivi vitu? Okay, asante sana. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Nilikuwa nakupatia kibarua ambacho kimeandikwa na wazalendo wakisema ya kwamba ni lazima wapiganie nchi na kutoa damu kwa ajili ya nchi yao. Na nikikwambia tu ya kwamba mapambano imeendelea kabisa, wazalendo wanaendelea kujiandaa sana kufika ndani ya mji wa Bukavu kwa wakati kidogo, na hapa Mplaine de la Ruzizi mapambano inaendelea, kumekamatwa wageni wamekamatiwa 20 ambao walikuwa wanapita katika nchi ya Rwanda ili kwamba wajipenyekeze na kuingia katika Kamanyola, lakini imekutanika wameanguka ambushi ambiskade ya wazalendo, na walikuwa na vifaa vyao vya vita na walikuwa wamezani kwamba hawako wanawaona, kumbe wamesha kuwaona mara moja, kuja kuwaona na kuwashika hivi wako mikononi mwa wazashu. Ni lazima tuwe macho, wa ndugu wapendwa, ni lazima tufunguke akili, maana tusipofunguka akili tutakuwa tumeangamia, tutakuwa tumejitupa mulaki sisi wenyewe, na hapa itakuwa ni makosa tena makosa sana zaidi. Wandugu wapendwa, mabibi na mabwana, ni sherti kabisa tuendelee kuombea nchi yetu. Nchi yetu imekumbwa na mzozo wa vita. Nchi yetu imekumbwa na mzozo wa mapambano mahali na mahali. Nchi yetu, watoto wanauawa, mimba zimetoshewa kwa mkuki na kwa kisu. Vijana wanauawa kama nyama, wakipigwa masasi kama maharagi. Kama vile munavyoona, mara nyingi tunawaambia tunapowatuma shuleni watoto hawarudi, na hapa inaleta woga kwetu, inaleta woga kwa wababa na wamama. Wengi walienda kwa masomo hawakurudia tena. Hii inaleta woga kabisa, lakini tunachokijua ya kwamba kila mtu anayekuwa nyuma ya hivi vitu atalipishwa. Watu wengi wanaendelea kuniandikia wakiniambia mambo inaendekaje Bukavu, mamelamka namna gani na Muplaine de la Ruzizi vinalamka namna gani? Acha nikwambie tu kama Mplaine de la Ruzizi tayari ni wazalendo wanaishi ndani, wanakuwa ndani, wanadhibiti kuanzia Kamanyola kupanda ni wazalendo, yaani barabara ya Plaine de la Ruzizi yote mpaka Uvira wazalendo. Mungomo munakuwa wa askari ambao ni waaskari wa Warundi na wageni wanakuwa hapa ng'ambo ya kwenye wanatia kabisa ngome zao Nyangezi, ndio kwenye wanatia ngome zao Nyangezi. Unaona ni vile vinakuwa, lakini wanadeborde, wanakuya kuchokoza, lakini wanawarudisha. Yaani bahati tunayo kwa wazalendo wote, bahati wanayo ni kwamba adui hana position mumilima na mumapori za Sud Kivu, adui hana position ndani, na hapa njo kwenye tuko na 80% ya kumpiga, sababu eneo zote za pori, eneo zote za milima, eneo zote zinakumbwa na wazalendo na ni wao wanaongoza eneo zote za pori. Hapa kabisa inatupatia moyo ya kwamba wazalendo wako na 80% ya kurudisha adui nyuma, maana adui anapokamata milima mirefu ya Sud Kivu, kumpiga itakuwa nguvu kama vile Nord Kivu. Najua walishinda Nord Kivu zaidi kwa sababu walijua kuishi yulu ya milima, yaani walikuwa kumilima na walitayarisha milima yote, walifanya mandaki ile mashimu ya kupotelea ndani, lakini kwa sasa wana mabarabara, yaani wanaenda mbarabara zaidi. Ndio kwa maana unaona avance yabo inakuwa bloquée, njo unaona wanaanza tafutisha jinsi gani wanaweza wakapate milima fulani fulani ya Minembwe, milima fulani fulani ya Fizi na milima fulani fulani ambayo inaonekana inapatikana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. So hapa njo kitu ambacho wazalendo wanapasha jua kuchunga milima yote, ma montagne stratégique. Il faut ile machaîne stratégique bazichunge muzuri sana, maana adui akipata moja atajiarranger apate na ya pili. Sasa munajua kama milima yenyeko stratégique iko Fizi, Mwenga na iko ngambo za Ubembe huko. Wapendwa, na wasii sana wazalendo kushimama katika uzalendo wenu na kupigana vita. Musiogope, tutashinda vita hivi pamoja na Mungu. Tutashinda vita hivi pamoja na Mungu. Kongo ni yetu, wala haitabadilika. Kongo ya mababu haibadilike. Kongo yetu haitabadilika. Jana Corneille Nangaa ametetemeka, ametetemeka kwa kiasi kikubwa, maana ameponyoka. Na yeye mwenyewe alipanga byake na byake bilitaka kumuua. Cela veut dire Mungu atapigana vita hivi, wazalendo watapigana vita hivi, na tutakuwa na amani ya kudumu, hakutakuwa tracasserie, maana tumeisha kuona kinachotakiwa. AFC inaendelea kutiliwa vikwazo na mainchi mbalimbali za nje ambazo kabisa zinasema misaada wanafunga. Joseph Kabila amekuwa accusé par ba député na justice congolais, kwa maana imeonekana ya kwamba ni yeye iko nyuma ya hivi vitu pendant 30 ans. Cela veut dire que bakongomani banachoka kuona mapambano, kuona vita. Wakongomani tunachoka, tunachoka, tunachoka. À partir ya 20h 19h usitembeye kienyeji, watu wa Bukavu, kwa maana kwa wakati kidogo watashuka muvile ya Bukavu kuja kugomboa muji wa Bukavu. Usiache adui apate nafasi. Donc ni kusema Amuli William Amuli Yakutumba anaendelea kusema ya kwamba priorité yake ya kwanza ni kugomboa ville ya Bukavu.
Anasema ville ya Bukavu inabidi igombolewe, vipande bishuke, gisi yote itagombolewa, hakuna shida.